Watu dini yao ni mke mmoja kwa maisha na kifo, yani kwa uhai, kwa uzima na umauti, mke mmoja. Yani maumbile yao yanakataa kabisa, yale maumbile yao yanakataa kabisa, maumbile ya jinsia ya kiume yakataa kabisa kwamba mke mmoja atosha. Hiyo ndio kawaida. Yaweza tokea mapungufu kama vile mwanamke kuota ndevu, yaweza tokea hivyo mapungufu. Sasa hazingatiwi huyo mwanamke anaota ndevu. Hata kunyoa mwanamke anaota ndevu, kunyoa yatakiwa anyoe na kubakia na hizo ndevu ni makuruhu, kawa na madevu mwanamke, kwa sababu huyo amefanya shughuli. Tuzungumzia kawaida jinsia ya kiume, si wanyama si mwanadamu, kubakia na jinsia ya kike moja ni jambo gumu sana, ni jambo zito sana. Sasa kuna watu dini yao ati, na sio kweli, ni hii dini ya Paulo hii na watu walioiharibu haribu, kwamba kubakia na mke mmoja tu. Lakini ukiwatazama mtu ana vimada vingi sana. Mke akiumwa wafanyaje? Mke akisafiri kenda uguza mama wafanyaje? Mke mmoja tu. Haya ni mafunzo, hayaendani na maumbile. Tizama dini yetu, mafunzo yake yaendana na maumbile kabisa. Ukijitazama waona kabisa una mke wahitajia mwingine, na ukioa wa pili wahitajia mwingine. Ni ile dini tu kuna wakati imetufunga mwisho sisi wanne. Umbile letu tuliloumbwa hatuwezi, hatuko satisfied na mwanamke mmoja. Sasa kuna dini, haya ni mafunzo. Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni dini, mafunzo yake yaendana na akili, yaendana na maumbile.